Bwana, moja kati ya skendo kubwa ambayo of course inazidi kutrend siku hadi siku bwana, hii ikiwa inawahusu ma celebrity wawili ambao hawa of course wamekuwa wakiwa na numbers nzuri katika social media platforms, lakini wametofautiana tu katika maeneo yao au geographical location, kwamba mmoja yupo rada yake inasoma hapa Tanzania, lakini mwingine rada inasoma kipande cha South Africa pale Johannesburg. So hawa sio wengine bali ni Zuchu na Zari the Boss Lady, kwa sababu hawa wameshaikuwa na relationship kubwa sana na wanaendelea kuwa pia na bond ambayo of course imeendelea kuclick siku hadi siku, japokuwa kuna ugomvi mwingi ambao umekuwa ukiibuka siku hadi siku kutokana na kwamba wamekuwa wakigombaniana mapenzi yao, naweza nikasema, au hisia za kimapenzi ndo zinasababisha ugomvi wao uweze kutokea, kwa sababu wote walishai date na mwanaume mmoja ambaye of course amezidi kuexcel siku hadi siku na anazidi kufanya vizuri sana sana sana, na huyu si mwingine bwana ni Diamond Platnumz. So wakati separations zilivyoweza kutokea baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi Zari the Boss Lady akaamua kumove on na kurudi kipande cha South Africa, wakati huo akiwa yuko ni na watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, ni watoto wa Diamond Platnumz, lakini Diamond naye akaweza kumove on na kuja kumpata Zuchu. So wakati South Africa kule bwana Zari the Boss Lady anaenda kujitafuta, ndipo akaweza kumpata Shakib. Na huyu ndiye ambaye mpenzi wake mpaka hivi sasa. So kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka behind ya hawa watu wawili ambaye ni Shakibu na Zuchu. Kumbuka hawa bwana wamekuwa wakiingia katika quarrels mara kwa mara kutokana na skendo tu ambazo zinakuwa zina trend kuhusiana na masuala ya kimapenzi. So baada ya siku ya leo, muda mchache uliopita, baada ya mtu kuweza kucomment katika page ya Zuchu kwamba alikuwepo mjini Google akimsoma Zuchu na vitu kama hivyo, kuangalia haswa yake, historia yake, amekuja kugundua kwamba ni mwanamke ambaye amekata age sana, ana umri mkubwa sana Zuchu akiwa na miaka 40, lakini pia akiwa na miaka 40 hiyo bado hajafanikiwa kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz anamzingua bado. So hii kitu bwana ameweza kuitumia kama fimbo Shakib ya kuweza kumchapia Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu wamekuwa wakiingia katika quarrels several times, na katika quarrels ambazo wanakuwa wameingia, kwa sababu Zuchu yuko ni msanii mkubwa sana na numbers kubwa sana na yuko na fan base ambayo ni ya uhakika, basi amekuwa akionekana kwamba anashinda kwa asilimia kubwa sana, na ikafika time mpaka Zuchu bwana akawa ni chanzo cha Shakibu kutaka pambano na Harmonize. So hii kitu bwana inaonekana kabisa kwamba kuna chachu kubwa sana ya Shakibu kutaka kujionyesha huku prove kwamba yeye ni mwanaume wa kweli na ana uwezo wa kufight katika kitu chochote ambacho anakuwa anakitaka na akaweza kukipata kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imeweza ku rise up, japokuwa imekuwa ikitafsiriwa katika namna tofauti tofauti, na huyu mtu aliyeweza kucomment ndiye ambaye ameweza kumpa mwanga sasa Shakibu wa kuweza kuzungumzia maisha ya Zuchu katika point moja. So imekuwa ikiibuka skendo kwamba Zuchu amekuwa akimtamani sana Shakibu, na hii Shakibu aliweza kuizungumza na mwisho wa siku Zuchu aliweza kukanusha na kuweza kutukana sana mpenzi wake wa Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Shakib, na mwisho wa siku magomvi yao yakazidi ku rise up kwa kiasi kikubwa sana. Lakini all in all bwana, kitu kilichokuja kutokea ni kwamba wakaweza ku solve out hiki kitu, lakini jambo ambalo limekuja kuibuka ni baada ya Shakibu kuweza kuonekana akiwa anazungumza kupitia akaunti ya mpenzi wake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady ya Snapchat, ambako huko huwa ana reveals maisha yao kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hii kitu imeweza kuonesha attention ambayo ni mbaya sana, kwa sababu video ambayo ina spread ya Shakibu akiwa anawazungumza kwamba Zuchu bwana ni mwanamke ambaye ameanza kudata, anaweza kusema au kuchanganyikiwa, kutokana na kwamba kwa mtu ambaye ameweka moyo wake kwake ameonekana kwamba vile hampi kila kitu ambacho yeye anakuwa anakihitaji. That's why tumekuwa tukisikia scandal ambazo zina rise up kwamba Zuchu anamuonesha mpenzi wake mpya kutokana na kwamba ameona Diamond Platnumz ameanza kumzingua kuhitaji kumpatia mtoto, na yeye umri wake umezidi kwenda right now. Sasa hivi yuko na miaka 40 na Anaenda kutimiza miaka 40 siku ya Novemba 20, lakini Diamond Platnumz ana miaka 35, lakini ukiangalia yeye Shakibu ana miaka 26. So kuna tofauti kubwa sana kati ya Shakib na Zuchu, kipande kikubwa sana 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 sana. That's why Shakibu naye ameweza kuona kwamba ni bora akatulia na Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akionyesha mapenzi ya kweli kwake kuliko kulandalanda tena kwa Zuchu kwa namna moja nyingine. So akaamua kuwa anatupa madongo kwa Zuchu kwamba Zuchu right now anazidi kuchanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana kutokana ni umri unaenda, lakini pia mpenzi wake ambaye yuko naye right now inaonekana kabisa kwamba hahitaji kuweza kumpatia mtoto this time around. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikimpa changamoto sana Zuchu na kuweza kumfanya pia ashindwe kuperform kazi zake katika ubora ambao unakuwa unatarajiwa, ule ubora wa kimataifa. That's why inakuwa naona kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, lakini still bado anaendelea kugrind kuitafuta uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba anafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So hivi vitu vyote bwana vimekuwa ni vita nzito sana ambayo anaipitia Zuchu for this time around, kwa sababu ya kuonekana kwamba yuko na edge kubwa sana kumzidi hata mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So hii ni changamoto ambayo of course inabidi ai overcome, vinginevyo akishindwa kuweza kui overcome itaweza kumtesa sana na kuweza kumsumbua katika mindset yake na kuweza kumsababisha pia asiweze kufika level ambazo wako akina Zari the Boss Lady, asiweze kufika level katika muziki ambayo yuko Diamond Platnumz ya kujikuta kwamba unataka ufanye makolabo makubwa sasa ya international kama na wasanii ambao ni Chris Brown, Jason Derulo right now tunaona trending yake ipo. So hivyo vyote aweze kuvifikia kama vile ambavyo atakuwa anavihitaji. So hii ni kutokana kwamba pia ukichelewa kuanza kuhustle ndipo ambapo utaweza kuchelewa pia kuweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini ukianza kuhustle mapema ndivyo ambavyo utaweza kufanikiwa pia mapema. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni big story ambayo of course imeweza kutrend right now na kumake headline kwa vipande vyote Tanzania mpaka South Africa kwa Madiba. So ikiwa na wahusu ma celebrity ambao ni wakubwa zaidi, Zari Boss Lady na Shakibu, lakini pia Zuchu akihusishwa kwa mbali zaidi na Diamond Platnumz kuhusiana na masuala ya familia yake au mtoto ambaye anatarajia kutaka kumpata kwa Diamond Platnumz. Ni plan imekaaje? Na hivi ni vitu ambavyo vinazidi ku happen katika ulimwengu wa kisocial media. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.